Ya mimi nimesema Masihi wa Bwana. Haleluya. Thamani ya mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso sura ya 4 tutaona pale mchungaji sio cheo tu kwamba kilikuwepo au Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17 mpaka wa 18. Mara zote na ndio wajibu wake kulirejesha kundi, kuliweka pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiko tumekiona kwa mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nataka nikupitishe tu uone namna ambavyo yawezekana katika kukaa kwako mahali hapa hujaiona thamani ya mchungaji. Yawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikupitishe uone namna ambavyo Mungu amewaweka hao watu kwa makusudi makamilifu. Sura ile ya 13 mstari wa 17.
Biblia ina kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ni neno unalisoma kila wakati, lakini nataka nikupitishe kwenye hili neno hatua kwa hatua. Watiini wenye kuwaongoza. Bwana asifiwe sana. Watakaotoa hesabu ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha. Osha mstari pale, kwa furaha wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyenyekea, tuwatii na kuwanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapo bila shuruti, kuwatii na kuwanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Mungu linasema kwamba watatoa hesabu ili wafanye hivyo kwa furaha. Unaweza ukajiuliza, katika utumishi huu, katika nafasi ambayo Mungu amenipa kuwepo Sahare, je, nimefanya hivi mara ngapi kumfanya mchungaji akajisikia vizuri, akafurahia utumishi wangu? Na tukisoma kwa habari ya kunyenyekea, kuna mistari mingi tu inasema kwa habari ya unyenyekevu. Unyenyekevu unalipa, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Viongozi wanapowekwa mahali popote pale, neno la Mungu halijasema wamewekwa kwa namna gani, lakini kwa sababu ni kiongozi, neno la Mungu linasema tiini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na natamani tujifunze kutoka kwa mwanamke Mshunami. Utasoma pamoja na mimi Wafalme wa Pili sura ya 4, tujikite hapo, tumchambue huyu mama, tujifunze kitu, alafu uondoke na kitu leo. Bwana Yesu asifiwe sana.